Uchungu wa mwana, meno ya mbwa, telezi wa mlenda. CCM oye! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa wazazi taifa, hatua tuliofikia sasa ni hatua ya matokeo ya uchaguzi ambayo tumeufanya muda uliopita. Nichukue nafasi hii kumkaribisha msimamizi wa uchaguzi wa wazazi taifa, mwalimu wangu, karibu sana.
CCM oye! Uchungu wa mwana, samaki mkunje. Sema oyo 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 oyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana ndugu wajumbe wa mkutano wetu huu na ndugu wagombea, tuwashukuru kwa dhati kabisa kwa ustahimilivu wenu na subra. Umefikia wakati sasa tukajua matokeo ya kazi yetu ambayo tumekuwa tukiifanya kutwa ya leo. Uchaguzi huu umekwenda vizuri, tunashukuru kwa utulivu wenu. Sasa tunaingia katika hatua ya kutangaza matokeo. Naanza na makundi. Wakilishi kwenda UWT Taifa, kura zilikuwa 893, zilizopigwa 734, ile ya mwanzo ni akidi ile. Kura zilizopigwa hapa ni 734, kura zilizoharibika ni 9. Idadi ya kura halali 725. Matokeo, ndugu Ali Abdalla amepata kura 61. Ndugu Josephat Mgumi amepata kura 159. Ndugu Zuberi Saila Usike amepata kura 218 na ndugu Juma Feruzi Asha amepata kura 287.
Hatujamaliza.
Bado. Kwa matokeo haya na kwa heshima niliyopewa, natangaza rasmi kwamba ndugu Asha Juma Feruzi amechaguliwa katika nafasi hiyo. CCM oye! Hebu aje mbele tumuone huku.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu.
Viva! Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Tunaendelea. Wakilishi kwenda UVCCM Taifa, kura zilizopigwa ni 730, kura zilizoharibika ni 17, idadi ya kura halali ni 713. Matokeo, ndugu Fimbilo Ramadhani amepata kura 43. Ndugu Kaaya Simon amepata kura 123. Ndugu Pandu Swaiba Jeni amepata kura 124. Ndugu Halo Omari amepata kura 155 na ndugu nani huyo Kasere Peter amepata kura 264. Kwa matokeo haya na kwa heshima niliyopewa, namtangaza ndugu Peter huyu kuwa mwakilishi wetu katika nafasi hii. Tunamuomba aje mbele apate heshima yake.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee.
Mama harambee. Harambee mama harambee. Harambee mama harambee.
CCM oye! Jamani, mtania radhi kama majina mengine nitasoma kwa makosa mkono, kwa hiyo tusameheane. Tunakwenda kwenye baraza kuu, kundi la Zanzibar, nafasi tatu. Kura zilizopigwa ni 761. Kura zilizoharibika 24. Idadi ya kura halali ni 737. Matokeo: Mfaume A. Mfaume amepata kura 45. Said Shaban Said amepata kura 75. Khadija Salmali amepata kura 94. Ali Timam Haji amepata kura 101. Naim Ramadhan Pandu amepata kura 102. Mwana Juma Ame amepata kura 172. Said Omar amepata kura 191. Ali Yusuf Salum amepata kura 227. Anthony Joram Christina Joram Anthony amepata kura 325. Isa Ali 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 Isa Ali amepata kura 397. Sharifa Time Bakari Sharif amepata kura 441. Kwa matokeo haya na watangaza watatu hawa, Christina Anthony Joram, ndugu Ali Isa Ali na ndugu Time Bakar Sharif kuwa ndio waliopita katika nafasi hii. Karibuni mbele hapa.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile. CCM ni ile ile, oh ni ile ile. Toti ni ile ile, na makali ni yale yale. Gari kubwa ni lile lile.
Mwingine yuko wapi? Anakuja. CCM ni ile ile. CCM oye! Anakuja, amechoka sana. Baraza Kuu kundi la bara nafasi tatu. Kura zilikuwa 760. Kura zilizoharibika ni 33. Kura halali ni 727. Matokeo: Tobias Wila kura 25. Abdalla Mdihu nani Farida amepata kura 60. Abubakar Saidi amepata kura 101. Akilimali amepata kura 143. Kasiri Jafet amepata kura 149. Jamila amepata kura 163. Mturo Neema amepata kura 164. Nyala Hawa Roben, samahani jamani, amepata kura 173.
Makune Jacob amepata kura 210. Holel Judith Molel Judith amepata kura 213. Mandal Ali amepata kura 220. Lulu Abbas Mtembo amepata kura 248. Saadi Khimji amepata kura 298. Kwa matokeo haya na kwa heshima mlionipa, na watangaza watatu wa chini kabisa kwa ndio washiriki wetu katika nafasi hii: Ndugu Mandal Ali, Ndugu Lulu Abbas Mtembo na ndugu Saadi Khimji kuwa wawakilishi wetu katika nafasi hii. Wanapongezana kwanza, baadaye tutapongezana vizuri zaidi. Wajumbe wa NEC kundi la Zanzibar nafasi mbili. Kura zilizopigwa zilikuwa 828. Kura zilizoharibika ni 18. Idadi ya kura halali ni 810. Matokeo: ndugu Zawadi Abdalla amepata kura 21. Said Mohamed Habib amepata kura 26. Suleiman Ame Khamis amepata kura 32. Zuberi Said amepata kura 41. Dr. Haji Mwita Haji amepata kura 65. Mwalimu Khamis Juma amepata kura 86. Khamis Juma Mwalimu. Ramadhan Kipaya amepata kura 160. Kimea Juma S amepata kura 205. Mohamed Amina Ali Mohamed amepata kura 266. Habiba A. Mohamed amepata kura 335 na Khadija J. Ali amepata Khadija S. Ali amepata kura 387. Kwa matokeo haya nawatangaza ndugu Habiba na ndugu Khadija kwa washindi katika nafasi hii. Karibuni mbele huko. Njoni basi. Haya, sogeni kule, mtapongezana baadaye. Mtakwenda mpaka Kondoa, mtapongezana tu. Tunaenda nafasi ya wajumbe wa NEC kundi la bara, nafasi tatu. Nitangaze? Nitataja majina yote. Kura zilikuwa 832, kura 7 zimeharibika, kura halali 825. Ndugu Nyirizwa amepata kura 21. Ndugu Bupe amepata kura 26. Ndugu Meki Mdako amepata kura 27. Ndugu Daniel George Sai amepata kura 41. Ndugu Mohamed N amepata kura 46. Hii ni 46 au 40? Haya. Tukiara Magore amepata kura, Abdalla Itigani amepata kura 58. Ndugu Kiziga Angela amepata kura 113.
Ndugu Tegwa Kelvin P amepata kura 176. Ndugu Malima Adam K Ronaldo amepata kura 195. Ndugu Kirigini Paul H amepata kura 215. Ndugu Mabula amepata kura 232. Ndugu George B Gande amepata kura 238. Ndugu Biteko Doto M amepata kura 535. Ndugu Abu Juma Bame amepata kura 569.
Da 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 Dar es Salaam moto moto moto, liwalo na liwe leo na
Kwa matokeo haya, CCM oye! Kwa matokeo haya nawatangaza ndugu George, ndugu Doto Biteko na ndugu Abud Maalim kuwa washindi katika nafasi hii ya NEC. Karibuni sana. CCM oye!
Sheba.
Shemeji yangu. Haya, rudini, rudini kwenye nafasi yenu tafadhali, rudini kwenye nafasi zenu, rudini kwenye nafasi zenu. Ndugu Haidar Abdallah Haji amepata kura 48. Ndugu Mohamed Zahor amepata kura 56. Ndugu Mohamed Said Dimwa amepata kura 77 na ndugu Dogo Idi Mabruk amepata kura 530. Kwa matokeo haya namtangaza rasmi ndugu Dogo Idi Mabruki kuwa makamu mwenyekiti wetu wa wazazi taifa. Karibu mbele. Kwa leo tunaishia hapo. Tumalize. Tunakwenda na nafasi ya mwisho kabisa. Oyo oyo oyo! CCM oye! Kura zilizopigwa ni 837. Kura zilizoharibika ni 2. Kura halali ni 835. Matokeo: Masudi Ali Khamis amepata kura 5. Ndugu Zahor Hassan amepata kura 6. Ndugu Kalembo Bakari amepata kura 21. Ndugu Mohamed Saidi amepata kura 43. Hizi za mbele hazisomeki, mimi nakwambia. Ndugu Othman Ali Maulid amepata kura 57. Huyu nani?
Juma amepata kura 61. Dr. Edmund E. Mdolwa amepata kura 64. Ndugu Fadhili Rajabu Mganyi amepata kura 578. Kwa matokeo haya tunamtangaza rasmi ndugu Fadhili Rajabu kuwa mshindi wa kiti cha mwenyekiti wa wazazi taifa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa muda, kwa heshima na taadhima, kazi hii niliyopewa nimeikamilisha, na sasa nakurudishia kiti. Utushukuru, ushukuru, useme maneno machache, alafu tukaribishe mwenyekiti wetu mpya aje akae aseme machache na alafu atufungie mkutano wetu. Ndugu mwenyekiti wetu wa muda, karibu.
CCM oye! Haya, wajumbe, rudini sehemu za kukaa ili tuweze kumkaribisha mwenyekiti wetu aweze kuja sehemu yake. Ndugu, nawaomba sana mrudi kwenye nafasi zenu ili tuweze kufanya jambo la mwisho. Nawaombeni sana. Ndugu mwenyekiti, ndugu zangu, DJ, naomba wawekee wimbo wa kuwarudisha kwenye viti vyao.
Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu.
DJ, basi natosha. CCM oye! Ndugu Mneki Abu Biteko, naomba sasa waache mkae tuweze kufanya. Joji, Kimji, wajumbe wa baraza kaeni sasa, nataka niweze kumkaribisha mwenyekiti. Mwenyekiti wa hai wa neki Biteko, naombeni mketi sasa na makamu na mwenyekiti tuweze kufanya jambo la kuwakaribisha. CCM oye! CCM oye! Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote kwa kuniamini kuwa mwenyekiti wa muda wa kikao hichi na kuonja ujumbe wa kamati kuu kwa muda. Asanteni sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza walioshinda Na kusema sasa jumuiya imerudi mikononi kwa wazazi wenyewe, na mimi niko tayari kuwaunga mkono na ninawafurahia kuwepo kwenye hivyo viti vyenu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote mlioshinda, lakini tuseme nyie mmeongoza kura, tunashirikiana na wale ambao hawajaweza kupata kura za kutosha, kutupa ushauri ambao tutaona unafaa, tutaupokea. Ndugu mwenyekiti mpya, mimi naomba nisichukue muda mrefu, nikukabidhi kiti chako kikiwa salama, na muda wangu sasa hivi umekwisha. Mwenyekiti, nakuomba uje kwenye kiti chako niweze kukabidhi hichi kiti uweze kukiendesha na jumuiya ya wazazi ikiwa katika mikono salama tena. Ninakuomba uje hapa nikabidhi kiti chako, mimi nirudi Kilimanjaro nikiwa na furaha kubwa ya kujenga jumuiya yetu ya wazazi. Ndugu yangu DJ Swiri, ndugu yangu Fadhili Maganya, mimi nilikuwa mwenyekiti wa muda wa kikao hichi na mkutano huu. Sasa wewe bingwa ndio mwenyekiti wa wazazi 22 hadi 27, tutakuunga mkono sana. Nikuhakikishie kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa mikoa, tuko na wewe bega kwa bega, wa baraza wote na wajumbe wote, tunakupongeza sana na tuko wewe na wewe pamoja sana. Karibu sana. Mungu akubariki, na sisi jumuiya ya wazazi tunakuunga mkono kwa 100%. Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa muda Chifu Mrindoko, katibu wetu mkuu, viongozi meza kuu, wasimamizi wa uchaguzi na viongozi wengine wote, itifaki izingatiwe. Ndugu wajumbe, mimi nimewiwa, nimehemewa, nimehemewa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa namna ambavyo nimepigiwa kura, kwa namna ambavyo mmenipa heshima, kwa kweli mmefanya maajabu. Na wajumbe wa mkutano mkuu wa wazazi taifa 2022 mmevunja rekodi. Pamekuwepo hivi karibuni kwamba wajumbe hawafai, wajumbe mmefaa. Na wengine wakaenda hatua kwamba wajumbe si watu, wajumbe ni watu wenye utu. Mmetengeneza historia. Ndugu zangu, katibu mkuu na viongozi wengine, nitakuwa mtovu wa fadhila na shukurani kama nitashindwa kusema nimeokota dodo chini ya mti wa mpilipili. Sikutegemea Lakini wajumbe hawa wamefanya hivyo. Lakini niseme tu ushindi huu nilioupata si wangu mwenyewe. Ushindi huu ni wenu ninyi wajumbe na viongozi wenu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mko hapa? Uchaguzi huu umetengeneza historia. Pamekuwepo na inazungumzwa uchaguzi, nguvu, lakini jamani, mimi nimepata huu uwenyekiti kwa hisani. Wajumbe wameamua wenyewe na ikawa. Lakini kura hizi mlizonipa, kura hizi mlizonimwagia mpaka zikajaa, kwa kweli zinanisukuma mimi, zinanipa deni, na deni hilo lazima niwalipe. Haikutarajiwa. Mimi kwanza nishukuru Chama cha Mapinduzi na vikao vyake na hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nani alikuwa ananifahamu mimi? Mimi sina jina, lakini from nowhere nikaokota dodo chini ya mti wa mpilipili. Sasa nifanye nini mimi? Nifanye nini mimi? Sasa ndugu zangu wajumbe oye! Uchungu wa mwana, ninawahakikishia na Mungu aweke mkono wake, nitawashangaza wajumbe. Nataka kuinyanyua jumuiya hii viwango vya juu. Nataka kuifanya jumuiya hii ing'are. Lakini kung'ara huko kutatokea kulingana na ushirikiano mtakaopata kwa viongozi wenzangu wa mikoa, baraza na kamati ya utekelezaji. Nataka kufanya mambo na kahotuba hapa, lakini niliandika randomly kule wakati najaziwa makura, nilibeba makura, yani kila saa namba 3 Maganya, namba 3 Maganya, namba 3 Maganya, yani kabeba mpaka yakafika hapa. Nitawalipa kura zenu jamani. Speech yangu haiko structured vizuri, lakini natuma ujumbe. Mimi nakuwa msaidizi namba 1 wa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye jumuiya. Ndugu katibu mkuu, ninamwambia mama kama atakuwa anafuatilia hii, let her rest assured kwamba atapata ushirikiano, nitampa sapoti na huo upigaji mwingi ataendelea kuupiga. Atakaye anayetaka kufa na afe, mama ataendelea kuupiga. Nitamsapoti, nitampa kila msaada na kila aina ya ushirikiano Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi 20, tumemaliza sasa wetu wa Jumuiya, tutakuja wa chama, lakini 2024 2025 tuna uchaguzi. Mimi nimeshapewa mamlaka, sasa naanza kuelekeza kazi. Sisi jumuiya ya wazazi tunatakiwa tuwe mbele kuhakikisha kwamba tunaongoza jitihada za kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na dola 2025, na kwamba Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wetu wa jumuiya, kwamba sisi lazima tuongoze mapambano hayo. Sisi ndio wazazi. Kuna vijana, kuna UWT. Lazima tuongoze mapambano hayo ya kushika dola. Ndugu zangu, wakati ule nimekuja kuomba kura hapa, sikusema vipaumbele. Si kwamba sikuwa navyo. I was trying to grab kura zenu. Sasa sikilizeni, kama waheshimiwa viongozi, kama mtaona I am too ambitious, kama mtaona kwamba labda nina matumaini makubwa, nataka vitu vingi, niambieni. Lakini sikiliza, nataka tuwe na hospitali kubwa ya rufaa ya wazazi. Nataka tuwe na hospitali kubwa ya rufaa. Hakuna kitu kinashindikana. Sisi tunao madaktari humu, wataalamu wakubwa wa tiba ambao ni makada wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tusiwatumie? Nataka tuje na Wazazi Commercial Bank, mpo? Nataka tuje na kitu kinaitwa kwa Kiswahili wanaita wakfu wa wazazi, Wazazi Foundation. Hii Wazazi Foundation kazi yake itakuwa ni kushawishi misaada na uhisani mbalimbali kuleta jumuiya yetu. Uwezo ninao, maarifa ninayo, tutatenda. Vitu ni vingi. Tunakuja pia huko kwenye kanda huko mliko, tutakuwa na mashamba integrated farms tunafuga. Mimi ni Muislamu, lakini kwenye integrated farms huko tutafuga manguruwe, tutafuga kuku, tutafuga everything. Nia ni kupandisha uchumi wa jumuiya yetu. Ndugu zangu, ninatamani sana kwamba jumuiya hii inyanyuke sana sana. Chifu Mrondoko, bahati nzuri wewe umerejea. Nataka tutengeneze bond miongoni mwa viongozi mikoa, wilaya na sisi tulioko huku juu. There's no need ya sisi kusuguana na nini. Tunataka tupendane, tufanye kazi kwa pamoja, tuipandishe jumuiya yetu. Ninajua watumishi oye! Watumishi oye!
Ziko kero mbalimbali ambazo kwa kweli sioni sababu. Zingine ni za kitawala tu, na nitashirikiana na katibu wangu mkuu na viongozi wengine, baraza pamoja na kamati ya utekelezaji, tuweze kuziadresi hizi kero. Zinatatuka tu, na kwamba yako maslahi, lakini ziko taratibu zingine, uhamisho wa hapa na pale na nini. Claudia, jamani, ninaamini kwamba tukishirikiana vizuri, labda nitumie neno la Kiingereza, mtaniwia radhi. Nitumie mtaliweka kwa Kiswahili. I am, nasikia, I am at your disposal. Maana yake mnitumie. Mimi sijawahi kutumika mahala popote, si serikalini wala Chama cha Mapinduzi. Nimekuja niko fresh. Ndugu zangu, mambo ni mengi na muda ni mchache. Jamani, mimi na sera moja ya ushirikishwaji. Haya mambo nayo ya plani nitawatumia ninyi viongozi, ninyi wanachama, wataalamu wetu katika kuyafanya hayo. Kwa hiyo ndugu zetu tuliogombea nao 2017, 2022 nitawatumia. Tunajua mlikuwa na miradi, mpango mbalimbali, zileteni. Mlikuwa na program mbalimbali, zileteni. Tunakwenda kuanzisha kitu kinaitwa Projects Pool. Hapa ninyi watu wa wilayani na mikoani mtaleta maandiko, project proposals mbalimbali. Sisi huku taifani tutazifanyia evaluation, analysis na kuona namna gani bora tunaweza kuzifanya. Mimi naona niishie hapo, lakini jamani, mwenyekiti wenu mpya ana ubavu wake na uko hapa. Mama Mariam, uliposimama, hebu sogea mbele nikukabidhi kwa jumuiya ya wazazi. CCM oye! CCM oye! Mama, nimekuita nikukabidhi kwa hawa wajumbe ambao wanawakilisha nchi nzima, lakini pia nikupe commitment Kwamba unanipa sapoti na ulinipa sapoti wakati nakuja kugombea. Unasikia mamae? Sasa niruhusu nipe sapoti niutumikie huu umma. Inatosha kaketi mama. Jamani,
Tunakupenda mama yetu, tunakupenda. Tunakupenda mama.
tutaendelea kusema sana, lakini nitaanza ziara kadri tutakavyokubaliana na viongozi wangu. Ninapokuja huko mikoani, nimewambia mimi sijatumika, niko fresh. Nikija huko nataka mawilaya na mikoa mnionyeshe ardhi za kufanyia miradi. Asante sana. Sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu wangu aseme alionayo, sio machache, useme ulionayo, lakini ukizingatia muda, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia kumaliza salama uchaguzi wetu na kutujalia ushindi tulioupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu, mwenyekiti wa muda uliyepita, itifaki nimeizingatia. Ndugu wajumbe, nimehemewa. Nimehemewa kwa maajabu ambayo mmeonyesha leo kwa mara nyingine tena, kwa imani mliokuwa nayo juu yangu mimi. Nawashukuruni sana. Na mimi nakuahidini, mmenikopesha imani zenu na mimi nitawalipa uaminifu wangu kwenu. Kwa mtaji huu hapa huu, akiwepo na mwenyekiti, katibu mkuu na timu yote ya wazazi, tutafika mbali sana, na Mwenyezi Mungu atatusimamia kwa sababu yeye ndiye muweza wa kila kitu. Jumuiya ya wazazi imerudi kwao na iko salama sana. Tutaonesha maajabu ndani ya umoja wa wazazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watapata habari kwamba jumuiya imerudi kwao sasa. Ndugu wajumbe, mimi sina mengi kwa saa hizi kwa sababu tuko masaa mengi sana, karibu saa 7 ya usiku. Lakini nawashukuru tena, na mimi nasema mmeniletea mwenyekiti, nimefurahi na naamini nitafanya naye kazi. Na huu ushindi mliotupa si ushindi wetu, ni ushindi wenu. Tumeshinda sote jumuiya ya wazazi. Tuna kazi kubwa 2025 ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinarudi madarakani na tunamrejesha rais mwanamke kwa ushindi wa kishindo. Samia oye! Asanteni sana.
Uchungu wa mwana, utelezi wa mlenda. Jamani, kabla sijaahirisha kikao hiki, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mzee wangu, kaka yangu CPA Mdolwa, Doctor. Wakati akija, naomba niseme haya. Kuna mtu mmoja Aliokoka. Alivyookoka akapewa nafasi ya kutoa ushuhuda. Ushuhuda alianza kutoa, akaanza kumshukuru shetani. Watu wakashangaa, shetani tena unamshukuru? Akasema namshukuru shetani kwa umri wa miaka 42 angeweza kunimaliza na wala nisiokoke. Sasa jumuiya hii tumeikuta kwa mzee Mdolwa. Kwa hiyo sasa kama asingeishika vizuri, maana yake ni kwamba tusingeikuta. Karibu sana daktari.
Mheshimiwa Mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Wazazi 2022 mpaka 27, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wetu, mabosi wetu, assalamu alaikum. Awali ya yote nataka niwashukuruni kwa kunisupport kwa miaka 5 iliyopita. Tumefanya kazi nyingi ambazo mnazifahamu. Ni mategemeo yangu kuwa zitaendelea, na kama Mheshimiwa Mwenyekiti mpya alivyosema, ataongeza ufanisi katika kutegemeza jumuiya yetu iweze kujitegemea huko mbele ya safari. Niwashukuru sana kwa support hiyo. Nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti Maganya na Mabruk katika kuchaguliwa kuongoza jumuiya yetu. Kama alivyosema mwenyekiti, ni kweli jumuiya hii ni kongwe, ni jumuiya nzito, ni jumuiya ambayo inaweza kuonyesha dira nzuri sana na inaweza kusaidia chama na serikali yake. Huko nyuma tulikuwa tumesema Samia oye, na nimefurahi sana kumsikia naye akisema Samia oye. Huko tunakoenda ni kuzuri, basi tuendelee vivyo hivyo. Kwa hayo machache niseme asanteni. Nimepata kura 64, sio haba. Sio haba. Kufanya analysis inaweza pia ikajulikana kwa nini hivyo, lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni kuwa ukweli ni kuwa tumepata viongozi wapya, na viongozi hawa basi tuwasupport kwa nguvu zetu zote na akili zetu zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu atubariki sana.
CCM oye! Jamani, safu hii mlioileta si ya mwenyekiti tu na makamu. Wako waheshimiwa waneki, wako watu wa baraza. Nitoe nafasi moja moja kwa mneki na kisha kwa wabaraza, kwa waneki pamoja na wabaraza. Mbaraza mmoja wawakilishi wa baraza wenzake na mneki mmoja, kadri watakavyojichagua waweze kutoa salamu. Tunaanza na wa baraza kisha tumalizie waneki. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Taifa, Katibu Mkuu, Makamu Mwenyekiti Meza Kuu, ndugu wajumbe, viongozi mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni, habari za usiku. Poleni sana, najua muda umekwenda sana, naomba nisizungumze kwa muda mrefu, lakini jambo kubwa ambalo nataka niliseme Sisi wa baraza, watu wote ambao tulikuwa tunagombea, tunawashukuru sana kwa kura zenu nyingi za kishindo. Tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya utumishi uliotukuka. Mmetukopesha kura zenu ili tuwatumikie na sisi tutawatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wa baraza tunaomba tukuahidi pia, tunaomba tuwaahidi viongozi wetu, tuko tayari kulitumikia taifa yetu, tuko tayari kuitumikia jumuiya yetu ya wazazi. Asanteni sana. Lakini naamini pia baada ya kikao hiki, kesho na siku zingine tutarejea nyumbani. Na waombea turejee nyumbani salama, tukaendelee na utumishi uliotukika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana.
Jamani, kiti kumbe natakiwa nizungumze nikiwa nimeketi, si ndio wenyekiti huo? Aya, mwakilishi wa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti mpya wa jumuiya yetu ya wazazi, makamu mwenyekiti, viongozi wote mliochaguliwa, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, naomba na mimi kwa kifupi kabisa, kwa nafasi aliyotupa mwenyekiti, niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa imani kubwa mliotupa na kutuchagua. Sisi tunaamini kwamba hamkutupa vyeo vya kujitambulishia, mmetupa kazi ya kufanya. Tunayo mambo mengi, tutapimwa kadri tunavyoendelea kufanya kazi. Ni imani yetu na tunamwomba Mungu isitokee hata siku moja mjute kutuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutakupa kila aina ya ushirikiano, wewe na makamu, na kama wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tutakwenda kwenye vikao hivyo tukibeba maslahi ya jumuiya yetu, sio mawazo yetu. Ninawatakia kila la heri, lakini moja ambalo wenzangu wameniambia niwahakikishieni, tutawatembelea, tutakuja kuwashukuru kwenye maeneo yenu, tusikilize mipango, tufanye kazi kwa pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
CCM oye! Ni kweli hatujamaliza. Wakati tukifikiria tukiendelea mpaka kuahirisha kikao hiki, tunaamini kwamba wengine wataondoka kesho kurejea majumbani. Kwa niaba ya viongozi wenzangu niwashukuruni sana, na kubwa zaidi niwatakie safari njema huko mnakokwenda. Msafiri salama na haitoshi hiyo, tunaomba tuwakabidhi watumishi, tumpate shekhe mmoja au ustadhi mmoja atupigie dua huko tunakorudi majumbani, na mtumishi mmoja, mchungaji, padri au nani, atuombee pia, volunteer. Lakini mchungaji mwenyekiti wa Mvomero yupo hapa? Mwenyekiti wa Mvomero. Aya, volunteer yoyote atakayekuwa tayari kwa ajili ya kutuombea safari turejee nyumbani. Katibu wa Sikonge.
Halo, kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, Wenye imani ya kufumba macho tutafumba na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa kuwa wewe umesema ifanyike na imekuwa. Sio kwa uwezo wetu kama wanadamu, ni wewe ndio uliandaa mkutano huu tangu kuanza kwa mkutano na mpaka sasa tunapokwenda kuhitimisha, jina lako litukuzwe. Umetutoa majumbani kupitia vyombo mbalimbali vya usafiri. Hatukuongoza sisi kama wanadamu. Vyombo hivi vimetengenezwa na damu, lakini umetufikisha salama. Pamoja na changamoto tulizopitia, ila wewe ulibaki na kuitwa Mungu katika utukufu wako. Umejidhihirisha leo tangu tulipoanza uchaguzi, kwa ukimya, kwa upole, kwa unyenyekevu, tunalikabidhi jukumu la uongozi kwako. Hawa waliochaguliwa leo ni watu tu wa kawaida, wana mapungufu kama watu wengine. Nenda kawatumie Baba, ili watende haki kwa watu wako. Kambariki kila mmoja ana maono katika kuwatumikia watu wako, awatumikie kwa kuwapenda, na mwisho wa siku jina lako likatukuzwe. Baba, tunapoondoka hapa tunakwenda tumeziacha familia zetu, tunarudi maeneo ya kulala, na kesho tunaweza tukaanza wengine safari. Nenda katubariki njia yote, kaitakaza katika jina la damu ya Yesu Kristo. Katamalaki pote tutakapopita, utukufu wako uende kuonekana. Usiku huu tutaondoka, nenda katulinde, nenda katuongoze. Tunanyamaza kimya na kuliita jina lako tukisema ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Amen.
Asante mtumishi, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, tunakuomba waja wako, tuna utukufu ambao tunauamini wewe ndio mwenye kutuwezesha. Haya yote yaliyofanyika yamefanyika kwa uwezo wako. Ya Allahu ya Latif, tujalie kikao hiki Mwenyezi Mungu kifungwe, watu wote wakiondoka wakiwa na amani. Tuna imani na wewe, bila wewe hakuna kingechoweza kufanyika hapa. Tunakushukuru kwa neema hii uliotupa ya kutuwezesha sisi kufanya maamuzi yaliyo sahihi, yametuwezesha kuwapata viongozi sahihi. Ya Rabbi ya Latif, tunakuomba wewe ndiyo muweza, wajalie, uwape afya, uwape hekima, uwape busara, waweze kumsaidia kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba mjalie mama yetu huyu, mpe afya, mpe huruma kwa watu wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba, bila wewe hawezi kufanikiwa chochote, lakini kwa huruma yako na mapenzi yako tunaamini wewe ndiyo mwezeshaji, tunakuomba umwezeshe. Ya Allahu ya Latifu, tunakuomba sisi waja wako tuliotoka sehemu za mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, tumekuja kwa ajili ya kufuata haya ambayo ni mambo ambayo yenye neema ya uongozi wa nchi yetu. Tunakuomba ya Rabbi, tujalie tuweze kurudi katika maeneo yetu tukiwa kwa heri na salama, bijai Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
CCM oye! Ndio jamani, sasa nafunga kikao hiki, lakini kabla ya kufunga naomba nitoe tangazo hili la kiutawala kwamba tulitarajiwa tuwe na baraza, lakini hii nyumba ndo mwenyekiti tu ameingia, akafungua mlango akaingia, hajaona hata madirisha yamekaaje, system ya maji, nyumba ikoje. Sasa anatakiwa apate muda Wa kuona namna hii anaweza kuitengeneza hii nyumba vizuri. Nyumba ipo ni safi, lakini kuna style fulani hivi inatakiwa, na yeye anapenda mkao wake, eh? Kwa hiyo tunaomba muda, tutawatangazieni tarehe ya baraza na hopefully itakuwa kukaribia na mkutano mkuu wa CCM Taifa, around there. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri huko mnakorudi majumbani, mfike salama. Sasa natamka kikao hiki nimekifunga mpaka kitakapoitishwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.